Si takwa la chama fulani kwamba kikitoka itakuwa haipo. Na ndio maana kama mtakumbuka tulianza na CUF.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Wakati awamu ya kwanza Dr. Shein anaingia. Baadaye hali za kisiasa ikabadilika, sasa hivi kwa ACT. Nini kitakachotokea? Hatupendelei litokee hilo. Kama likitokea, serikali moja ya kitaifa itaendelea kuwepo tu. Itabaki kama kawaida. Tutakapokwenda kwenye uchaguzi mwingine, chama kitachoza, na hii haiko kwa CCM na ACT tu. Vyama vyote vilikuwa Tanzania. Kitachoshinda chaguzi ya Zanzibar kikaunda rais, hicho chama ndio kitakuwa sehemu ya serikali moja ya kitaifa. Na chama chochote kitachopata 10% kitaingia. Kwa maana kwa sasa hivi tuko CCM na ACT. Hatuwezi kujua next kutatokea nini 2025. Watakaoingia wataendelea kama hiyo.
Hoja zao sasa, hoja zao zina umsingi kiasi gani?